Ndugu, nikusalimu kwa jina la Yesu kwa mara nyingine tena, na wakati huu na siku hii ya leo, basi nitazungumzia hili swala ambalo limejiri siku za Christmas tarehe 25, ambalo lilikuwa unasikia mashehe wanasema kwamba wasiingie kwenye nyumba za Wakristo makafiri. Basi leo nitazungumzia makafiri ni nini, makafiri ni watu gani? Tukisema kwa mujibu wa Waislamu, kwa sosi au chanzo ambacho nimekipitia kidogo, kwa maana kidogo tu sijui wanamaanisha nini, lakini wao wanachosema ni makafiri ni watu waliokataa, watu waliokataa, yani wanamaanisha watu ambao hawampendi Mungu, watu ambao wamemkataa Mungu, ndio kitu wanamaanisha, kwa maana ndogo ambayo nimeifuatilia kwa sijaenda kwa undani, lakini kwa maana kidogo hiyo ambayo nimeipitia ni hiyo kwamba ni watu waliomkataa Mungu, watu wasiomwamini Mungu, ndio wanamaanisha hivyo kwamba ni makafiri. Kwa hiyo kuna kama mwezi umepita hivi, nilishawahi kutoa kipindi ambacho nilikuwa nazungumzia makafiri ni nini, kwa sababu kwenye Biblia humu wameandika kabisa makafiri ni watu gani. Kwenye Biblia humu wameandika makafiri ni watu gani, makafiri ni watu gani wameandika kwenye Biblia. Ila makafiri kwa kifupi ni watu ambao wamemkataa Kristo, wameasi, hawamtaki Kristo. Soma kitabu cha Yuda, tuisome hii kitabu cha Yuda sura ya kwanza. Ni watu wasiomwamini Kristo, yani wapinga Kristo, watu walioikataa neema ya Kristo ndio wanaitwa makafiri kwa mujibu wa Biblia. Kitabu cha Yuda hapa nasema ni watu walioikataa neema ya Kristo ndio wanaitwa makafiri, watu walioikataa neema ya Kristo. Nitaanzia Yuda, waraka wa Yuda kwa watu wote. Taanzia mstari wa 3 hapa, anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya kwa bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Huo ni mstari wa 3. Mstari wa 4 anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Kuna watu waliojiingiza kwa asili katika imani, walioandikiwa tangu zamani, waliojiingiza kwa siri. Tena naanza tena mstari na kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, koma makafiri, waibadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, waibadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi. Kwa hiyo makafiri ni watu wanaoibadili neema ya Mungu, neema ya Mungu kuwa ufisadi. Yaani wanatumia yale mamlaka ya Mungu, nguvu ya Mungu iliyowekwa ndani yao kuwa ufisadi, kuwaibia watu mali zao. Hao ndio wanatakiwa waitwe makafiri. Hapo ukiendelea anasema wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo makafiri ni watu wanaoibadili neema ya Kristo, yaani wanamkana Kristo, ndio wanaitwa makafiri. Narudia tena mstari wa 4 nikimalizia. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu wabadili walioandikwa tangu zamani, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo makafiri ni shoti ni watu waliomkana Kristo au wanaobadili neema ya Kristo kuwa ufisadi, wakimkana Yesu, wakimkana Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wanaomkana Bwana Yesu Kristo ndio wanaitwa makafiri. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya makafiri. Soma Yuda sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 hadi wa 4. Neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi. Natakie wakati mwema. Mwenye masikio kusikia na asikie. Amen.